Vijana hasa na hata sisi watu wazima, hivi ndivyo tunatakiwa tuwalee vijana wetu walielewe. Huu mfano huu ni mfano unapigwa katika vyuo vya Kiislamu, na kila aliyesoma elimu za nafsi lazima awe anajua pale alipokuwa anasomea katika hauza mbalimbali za kidini. Ni mfano mzuri sisi kuelewa, ndio maisha yetu yalivyo. Simba anayetufukuza ni mauti. Mauti kila siku anakufukuza kijana, tena anakuja mbio sana. Imamu Ali alayhi salam katika mazungumzo yake mazuri anasema, tahadharini, tahadharini, kwani hakika ni kasi iliyoje kwa mauti kukukimbilia wewe. Wewe wakimbia na wewe akukimbilia, basi haraka sana makutano. Simba anatufukuza kwa nyinyi vijana. Kaburi ndiye nyoka ambaye amefungua tumbo lake. Hebu tufikirie limemeza watu wangapi tunaowajua, tunaowapenda. Kamba tuliyoshikilia ni huu uhai wetu ambao hujui wewe kijana. Na panya wanayoguguna ni usiku na mchana, mweupe akiwa ni mchana na mweusi akiwa ni usiku. Ndio maisha yetu sisi tulivyo. Sasa je, ukiwa katika hali hiyo ni kitu gani kitakudanganya katika hii maisha ya dunia? Kama kweli vijana tutaishi tukiwa tunakumbuka mfano huu, tukofanya pahali popote ndio unaotuendesha katika maisha yetu, tutadanganywa na vitu gani? Mtu kama huyu leo ukienda kumuuliza kama kuna disco, atafikiria disco kweli? Mtu kama huyu leo ukienda kumuuliza kama kuna anasa humu duniani, anaziwaza kweli? Anasa, analia nafsi nafsi nafsi, hayati hayati hayati, ndio analia. Sasa mfano huu au kipengele hiki jana sikuweza kukielezea, na ni muhimu kwetu. Tusidanganyike vijana, mkafikiria mna muda. Hamna muda. Muda wako ni wa leo. Siku ya jana imeshapita, kazi yake ni kujutia ulinufaika nayo namna gani. Kuna maneno mazuri Mtume anatuambia katika hadithi yake, anasema anta ayyamuk, wewe ni hizi siku zako. Binadamu ni siku yake. Ile siku yako umetumia namna gani ndio wewe binadamu, si kitu kingine. Lakini pia inagawanywa, wewe ni saa yako. Saa yako umeitumia vipi? Na haya maneno yana darsa zake ndefu sana ambazo hatuwezi kwenda kwa ndani, lakini nafikiri mmeweza kupata. Msisahau huu mfano huu, ni mfano ambao unapigwa katika vyuo vya kidini. Mwanafunzi yoyote anatakiwa kuelewa na aone maisha yake namna, ili asihadaike, asidanganyike, asihurike na hizi anasa za dunia ambazo tunapita tunakutana nazo. Kila wakati awe anajiandaa akijua kwamba wakati wowote mauti atampata na anataka yampate katika hali ambayo ni nzuri. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Tukirudi katika maudhui yetu ya leo kuhusu ni mchango gani Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam ametoa katika mapambano ya Karbala, na kisha baada ya hapo mpaka akaja akapata shahada yake, na ametuachia kama tunaweza kusema kwamba ni zile lulu za maisha ya Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam, ambazo zilianzia Karbala na zikasababisha leo Uislamu umetufikia sisi. Nina mambo kama 10 hivi, lakini sasa sitaweza, najua muda hamna. Nitazungumza kama jana, ndivyo hivyo, tuligusia mawili, nisema nina mambo matano lakini nikagusia mawili, matatu yametupita, ndivyo hivyo hivyo, muda hauturuhusu. Jambo la kwanza, mchango wa Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam ni kupokea majukumu katika umri wa kijana kama wewe kijana ulivyo. Majukumu makubwa, si majukumu madogo, majukumu ya uimamu.
Unaibu wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi. Kwa nafasi yake yote isipokuwa utume tu. Akiwa na miaka 23 imamu anachukua uongozi. Tena imamu hauchukui uongozi katika mazingira kama alivyochukua wale wenzake. Imamu anachukua uongozi katika uwanja ulioharibika, katika uwanja uliochafuka, mahali ambapo hata kama unamzungumzia mwenzako kama hana moyo hawezi kukusikia. Tena dakika ya mwisho amebakia tu baba yake al-Imam al-Hussein alayhi salam, anazunguka huku na kule akiita man nasirun yansuruna, hal min nasirin yansuruna, ni nani yuko tayari kuja kutunusuru? Imam anazunguka uwanja ule akiwa anaangalia watu wake, watoto wake, watoto wa kaka zake, watoto wa dada yake, masahaba wake wapendwa wakiwa wamelala katika uwanja wa Karbala, wote washafariki. Al-Imam al-Hussein alayhi salam anajua saa imefika ya kuchukua hatamu ya uongozi kumpelekea mwenyewe. Na Al-Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdhalus salatu wassalam naye akiwa ameandalika akaandalika. Pamoja na ugumu huo na dhiki hiyo yote, imamu anajua ndio wakati wake wa kupelekea uongozi. Anaenda katika hema, anamkuta Ali Zainul Abidin alayhi salam, anamwambia, anamsalimia mwanawe, anamwambia simama kidogo, anamwambia Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha, hebu msimamishe huyu. Bibi Zainab anamshika Ali Zainul Abidin alayhi akiwa hajiwezi, ni mgonjwa, mazingira yale na ugonjwa juu yake, ugonjwa ambao hata hawezi kusimama, lakini imefika saa ya yeye kupewa madaraka, na si madaraka madogo. Anamsimamisha, anamwambia wote wameisha, wale masahaba niliokuwa nao wote wameisha, wale wanangu wote niliokuwa nao wote wameisha, wanangu wa kaka yangu niliokuwa nao pia wote wameenda, nyumba ya mtume wote wameisha, imebakia wewe na mimi tu. Ali Zainul Abidin alayhi salam anamwambia Zainab, nitafutie mkongoji na mimi niweze kupata mkongoji, na wewe baba yangu na mimi univishe vazi la mapambano niweze kuegemea kwa mkongoji na mimi uwanjani. Imamu anamwambia la, sikuja kwa hilo mimi kukwambia wewe ndio vitani, haliwezekani hilo. Wewe ndio imamu ulioahidiwa utakayechukua nafasi yangu baada yangu mimi, kama nilivyochukua mimi kutoka kwa kaka yangu, kaka yangu kama alivyochukua kutoka kwa baba yetu, baba yetu kama alivyochukua kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi. Nimekuja kwako kukukabidhi uongozi. Na hapo ndipo Imam Hussein alayhi salam akampa abaatul qiyada, vazi la uongozi mwanawe Ali Zainul Abidin alayhi salam, na kumwambia kwamba wewe hauwezi kwenda mapambanoni kwa sababu ardhi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kukaa hata kama ni sekunde moja bila ya imamu kiongozi aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa hili jambo hili ni mchango wa kwanza kwa Imamu Ali, tena mchango muhimu, mchango bora, kuchukua madaraka ya nafasi kubwa kama hiyo, tena katika mazingira yaliyokuwa yamejaa majonzi namna hiyo, tena akiwa katika hali anaumwa namna hiyo.
Hii ndio ilikuwa jukumu la kwanza la Imam, na kuchukua kweli kwa uhalisia wake na kuanza kufanyia kazi nao katika ule uwanja wa Karbala. Imamu wake ulianzia pale pale katika uwanja wa Karbala tarehe 10 mwezi wa Muharram, wakati wa alasiri, baada ya mashahidi wote kwamba wameshamalizwa, wamebakia al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Pale ndio imamu wetu alipochukua uongozi, hatamu ya uongozi akiwa na miaka 23. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa funzo ni lipi vijana? Na sisi hata watu wazima, lazima kama kijana wa Kiislamu ukiishi uishi na masulia, unabeba majukumu. Ni hasara kubwa tuwe na vijana ambao hawana majukumu ya kidini. Kwa mazingira yale unayoishi nayo, hakikisha unabeba majukumu fulani. Na sisi wazazi tujifunze kuwapa watoto majukumu. Imam Hussein alayhi salam, mbali na kwamba alikuwa ni imamu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia alikuwa ni mlezi, ni baba wa imamu wetu Ali Zainul Abidin alayhi afdhalus salatu wassalam. Kwa hivyo alikuwa na yeye anachukua jukumu la kwamba sisi kama wazazi tuna wajibu wa kuwapa watoto wetu majukumu, hasa wakiwa ni vijana. Tusiwaache hivi bila majukumu. Na wewe kijana lazima ukipewa majukumu uyabebe kweli, na haya ndiyo yatatusaidia sisi kuweza kutosheleza ile kiu ya kujihisi kwamba tuna uwezo wa kutekeleza mambo, na kwa bahati mbaya hatupewi kule nyumbani, tukaenda tukatengeneza makundi mabaya kule nje na tukaanza kujiweka viongozi kule kwa kutaka kuwafanya watu watutambue, kumbe tutapotea vile. Kwa sisi wazazi kuwapa majukumu, iwe ni nyumbani kule kuwe majukumu. Kwa sisi watoto au vijana kubeba majukumu nyumbani, shuleni, na tuyabebe vizuri, tukijua tunayapokea, tunapokea kama alivyopokea al-Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam. Na haya ni maneno ambayo tunayasema kila siku. Katika hadithi yake mashuhuri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni wachungaji na sote tutaulizwa juu ya uchungaji wetu. Maana yake ni kwamba sisi kama wazazi tuna wajibu huo wa kuwafanya watoto wetu wawe wachungaji wa mambo mbalimbali, wayasimamia mambo mbalimbali. Hasa mzazi umpi mtoto wako majukumu akayasimamia na ukamkagua na kumpongeza anapopatia na kumnasihi unapoona anaenda visivyo, humpi majukumu. Ama kijana hubebi majukumu, huko tayari kubeba majukumu. Baadhi ya vijana wako hivyo. Kwa ufupi, kupokea kwa Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam majukumu na Imam Hussein kumpa majukumu, bali na kwamba ni masuliyatul ilahia, ni majukumu ya kimwenyezi Mungu. Anatufundisha al-Imam al-Hussein na Imam Ali Zainul Abidin wote kwa pamoja wanatufundisha kwamba vijana wanatakuwa wawe ni almutajarriun, wenye kujaribu mambo. Vijana wengi wetu hawataki kujitoa mbele, wakajaribu mambo, wakafanya mambo. Ukiwapa jambo atekeleze, mimi siwezi. Hujawa tayari wewe kuwa mfuasi wa Ahlul Bait alayhim afdhalus salatu wassalam. Ukiwa tayari, bali wahisi kwamba ninahitajika kupewa majukumu, bali wakati mwingine unayaanza wewe mwenyewe, unakusanyika na wenzako, mnapanga, mnatengeneza majukumu fulani mazuri ya kusimamia katika jamii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia mambo mazuri sana, asema afdhalukum imana, mbora wenu katika imani, anfaukum linnas, ni yule ambaye ananufaisha watu. Kwa hiyo hauna haja kusubiria hata wakati mwingine kukabidhiwa majukumu. Kama kijana unatafuta kijana mwenzako ambaye ni risaliyun, Kijana mwenzako aliyebeba ujumbe wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi. Mnapanga tunaweza kufanya jambo gani sisi kama vijana hapa katika mambo ya kunufaisha watu, na mnaanza wanaosimamia ma NGOs, mashirika ya kibinafsi mbalimbali. Mengi ya hayo mashirika yalianzishwa na vijana. Kwa nini wa Kiislamu tusiweze sisi? Na sisi ndio tuna mambo mengi ambayo ni mazuri tunayajua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitufundisha mambo mengi. Kwa hiyo huu ni mchango wa kwanza wa imamu wetu, kubeba majukumu, yani hamlul masuliya, kubeba majukumu, mchango wa kwanza. Na akayabeba kweli na akayasimamia na yakaanza kazi katika pale uwanja wa Karbala. Mchango wa pili wa imamu wetu Imamu Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam ni kuonyesha umuhimu na hadhi ya mwanamke katika Uislamu. Na si mwanamke peke yake, na watoto. The status of a woman and a child in Islam, umuhimu wake baada ya kuwa yameshafanyika yale yaliyofanyika katika uwanja wa Karbala. Imam Hussein alayhi salam ashauliwa, amebakia imamu wetu Ali Zainul Abidin alayhi salam akiwa ameshachukua hatamu ya uongozi. Imamu anaelewa akiongozwa na taarifa za uimamu anazopata moja kwa moja, anaelewa jeshi la Yazidi litakuja kufanya nini kwa hema ya Imam Hussein alayhi salam, litakavyokuja kuchezea na kuporomosha na kushusha hadhi ya wakina mama, wakina mama ambao Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi katika Qur'an na katika hadithi ameweza kutuelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'an na katika hadithi kwamba tunapotaka kuzungumza na watu wa nyumba ya Mtume lazima tuzungumze nao nyuma ya hijabu, tusizungumze nao moja kwa moja. Heshima kubwa hiyo. Wakina mama ambao Mwenyezi Mungu amewateua familia ya Mtume kwamba wao ni tofauti, si kama wanawake wengine, lakini anaelewa atakachokuja kukifanya, watawavua nguo zao, watawapiga, watawachomea mahema na kadhalika. Kwa hiyo Imam Ali Zainul Abidin alayhi daura yake ya kwanza anaonyesha heshima ya mwanamke na heshima ya mtoto katika dini tukufu ya Kiislamu. Tunaambiwa katika historia pale, wakati msafara umeandaliwa unataka kuanza, kuna ngamia, kuna farasi mmoja ambaye alikuwa ni apande aidha Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam am Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alayha. Bibi Zainab anamwambia Imam Ali Zainul Abidin, wacha nikupandishe wewe kwa sababu wewe unaumwa, ni mgonjwa, kwenye huyu farasi, na mimi nitaingia katika minyororo ya kufungwa, nifungwe shingo yangu niweze kuburuzwa katika msafara, lakini wewe ni mgonjwa, wewe ni imamu wangu, hali yako iko hivi nikupa. Lakini Imamu Ali Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia Bibi Zainab, wewe ni katika wanawake watukufu, wewe ni katika nyumba ya Mtume ambayo hatakii mtu yoyote kuwafanyia aina yoyote ya dhihaki, wacha nikupandishe wewe katika farasi. Na Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam akafanikiwa yeye kumpandisha Bibi Zainab alayhi salam katika farasi, Lakini yeye mwenyewe akaingizwa katika makomeo ya minyororo ambayo ilikuwa na ncha ambazo sote twaelewa katika historia. Alivyokuwa anaumwa imamu akiwa ni mwenye kutembezwa namna hiyo, kuburuzwa, kila akisukumwa upande huu zile ncha zinachoma shingo yake tukufu. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Msafara ule ulipoondoka, imamu yuko kwenye minyororo, Bibi Zainab alayha salam yeye ndiye akapata nafasi ya kuweza kupata ile. Kwa nini Imam Hussein anasema ili wasije wakakufanyia dhihaki? Lakini ndivyo ilikuwa. Haikuwa hivyo. Bibi Zainab alayha salam mwisho wa siku na yeye pia akafanyiwa aliyoyafanyiwa, akavuliwa nguo zake tukufu, akawa ni mwenye kufanyiwa kila aina ya dhihaka. Lakini hapa funzo tunalisoma ni nini? Heshima ya Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa wanawake. Na sisi kama Waislamu, naona mwenye anaendesha ratiba tayari ashasimama, itatutosha kwa leo. Sisi kama Waislamu pia hili ni funzo kwetu ndugu zangu, ambalo tutakiwa tuchukue. Naam. Ni funzo kwetu ambalo tutakiwa tuchukue kwamba lazima tuwaheshimu wanawake. Kama vijana sisi, we have to respect women. Kama sisi ni wafuasi wa madhehebu ya Ahlul Bait alayhi salam, hadhi ya wanawake lazima tuipe kipaumbele kila mahali. Tuhakikishe ile hadhi aliyoitaka Mwenyezi Mungu na mtume wake tunaifanyia kazi kama vijana Ahlul Bait. Pahali panapotokea nafasi ya sisi kuwavunjia heshima, tukae mbali kabisa. Tujue Imam Ali Zainul Abidin akiumwa hakutaka kupandishwa kwenye farasi kwa sababu ya kumheshimu mwanamke, na ndio nafasi yetu. Na hili ni somo kubwa sana, lakini kwa sababu ya kuchelea muda hatuwezi kuwa ni wenye kuendelea zaidi. Naomba tu niishie hapa kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu inshallah tujalie sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wamemuelewa, na atuzidishie Mwenyezi Mungu kuendelea kumuelewa imamu wetu Ali Zainul Abidin alayhi salam sana, tumuelewe sawa sawa. Ni imamu aliyekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Uislamu, bali ni imamu aliyeleta mbinu mpya na njia mpya za kufanya tablighi katika Uislamu ambazo kama yeye hangekuwepo Uislamu haungeweza kutufikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La la la.